Ni katoto kadogo kanamtimua mkubwa na kitambi, ni mbio, hasimami. Uliyaona wapi haya? Haya ndio maana tunawaambia myaonapo hayo changamkeni, dunia inaelekea mwisho. Unaona makahaba wanatembea pale wanajiuza. Hata tuseme sasa hivi tu hapa mjini tulikochangamka, ukienda hapo wanaita mitaa ya simba, mitaa ya fisi, na majina yao ni mabaya. Wanatembea pale, wanatembea hivyo hivyo uchi, wanajiuza, ni biashara. Uliyaona wapi hayo? Lakini hata vijana wetu saizi wamekuwa ni vibaka. Wengine anavaa suruali, anavalia suruali humo. Ngoja nipige nisipige?
Piga kabisa.
Vijana sasa hivi hawana akili, yaani hata kujiongeza hawana. Zamani nguo ikichanika ndio tunaweka kiraka, lakini sasa hivi walivyo hawana akili, anaenda dukani anatoa 30,000 40,000, ananunua suruali na kiraka. Hivi wewe una akili, una matope?
Matope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu akasema nguo mpya haihitaji kiraka, bali nguo ile ya zamani iliyochanika ndio inahitaji kiraka.
Amen.
Sasa mavijana wetu saizi yanavaa vinguo vyenye kiraka, ina maana kiraka jumlisha mdebwedo jumlisha bange, unapata ni watu wehu wanaotembea, unapata vichaa wanaotembea.
Amen.
Lakini nikwambie ndugu yangu, hebu unaponisikia sauti hii, kama uko nyumbani, kama uko barabarani, kama unapita, hakuna jibu lingine.
Amen. Eh? Ndio. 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 Ndio.
Jibu ni kumwamini Yesu. Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa. Kama ulikuwa mlevi, ulevi atakukimbia. Kama ulikuwa mzinzi, uzinzi utakukimbia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mpe maiki, mpe maiki chapu.
Dunia inahalibika, dunia inahalibika na watu wanaharibika, watu wanafika mwisho kwa sababu ya dhambi. Dhambi zimekuwa sio dhambi, na wengine wapo kazi yao kuiba.